Anasema amepata ajali kaka, watu hawajamtibu mtu amefia pale pale. Anasema eti pesa 910,000, jamani ya nini?
Mskani.
Asi hapana, amezidi Mount Meru amezidi.
Unazungumzia ngoja, unazungumzia Jumamosi ipi ya juu? Nini?
Shida kubwa anakataa kutoa mwili wetu.
Ni machule
Na afu dakika 90 wenyewe wanataka 900,000.
Sawa.
Unaelewa? Na afu ukiangalia huyo mgonjwa mwenyewe huyo nani huyo marehemu mwenyewe alishakufa dakika 90 kule. Si umeelewa? Kwa amekuja hapa hospitali alikuwa maiti. Si umesoma eh? Na afu dakika 90 wamesema wamempelekea sisi julikani mtu anamzungusha zungusha tu. Si umeelewa? Leo tunataka mwili, wanataka 900,000. 900,000 ya nini?
yani
900,000 ya nini bro?
Inatoka wapi? Maana trafiki ana ushahidi mzima. Aliyopokea tukio ni trafiki. Umeona? Amepokea mjomba akiwa shakata moto mazima. Pumzi ya mwisho amevuta kwenye costa. Pumzi ya mwisho amevuta kwenye costa. Ameleta hapa vishakata moto. Kavuta kamba mazima. Umeona ameingiza hapo ndani. Wanachukua zile taratibu za uongo. Ni uongo, ni bosheni tu anawaletea.
Oya, mimi mwenyewe nilikuwepo.
Zungusha huku, zungusha huku, zungusha kule. Sema kama hivyo tayari ameshakata moto. Umeona? Peleka kocha kwenye skani, lakini ni uongo.
Kwani jamaa alikufa kwa shida gani?
Ni ajali kamanda wangu, ni ajali tu, ni ile stali gani vipi umeona? Ndio amejaa. Umeona? Wamepeleka amerudi tu hivi amejaa, lakini unajua nini? Hii sio haki. Unampimaje mtu skani na ameshakufa? Unafanyaje vipimo? Drip unamwekeaje drip mtu ameshakufa sasa?
Mmekuja kuchukua mwili leo.
Tumekuja kuchukua mwili leo. Wanataka 900,000 ya nini? Mtu amekufa unafanyaje vipimo? Mtu ameshakufa. Mtu amekufa unafanyaje vipimo ase?
Jamaa alikufa lini?
Jamaa amekufa Jumamosi usiku. Jumamosi usiku ndo mwanangu kwamba.
Yaani mimi kitu imeniuma sana na nimejisikia vibaya kwa sababu moja, Mount Meru sio leo wala sio jana wanakuwa na tabia za ajabu. Mtu anakufa wanaleta bili imekaa hivi hivi hivi, wanatafuta mtaji, hakunaga mtaji aisee.
Kausha damu.
Eti kausha damu.
Amefariki hamna gari namna hiyo.
Haifai.
Mshikaji alipata shida gani?
Alipata ajali, aligonga. Kwanza mimi sio mshikaji, mimi ni dereva wa watoto wangu kila siku asubuhi. Wanachukua watoto wangu wanawapeleka shule kila siku asubuhi saa 12 na dakika 20. Ati anasema amepata ajali kaka, watu hawajamtibu mtu amefia pale pale. Anasema eti pesa 910,000, jamani ya nini?
Ukiwa na mskani.
Asi hapana, amezidi Mount Meru amezidi.
Unazungumzia ngoja, unazungumzia Jumamosi ipi ya juzi ama ile iliyopita?
Ya Jumamosi ya juzi.
Ya juzi.
Sasa ya juzi 900,000 inakuwa
Ameshinda jana Jumapili.
Saa 3 usiku kashinda jana tu.
Waulize wao. Jumatatu leo msikiri.
Jana hata anasema jamani, wanasema 910,000 kweli. Asi hapana.
Anatibiwa nini brother?
Na hapa Mount Meru, mtu hawezi tibiwa bila malipo kufanyika.
Amnaga marehemu anatibiwa jomba. Amnaga marehemu anatibiwa. Sikia, kwa majina anaitwa David Ramazani Misanga.
Asante sana.
Ase, mimi nataka nianze hivi. Swali zama 900,000. Kesho ase tuna kikao na.
Ya kama kumbi kumbi ni mbaya.
Yaani hiyo 900,000 tafahamike ilikuwa kuaje? Haiwezekani mtu aletwe hapa ameshafariki alafu mtu eti tumempima.
Kuanzia serikali za mtaa mpaka ngazi kuu.
Au matusi tudai
Kwa hiyo Tutampigia hata mama simu, mama mitano tena, lakini hii staili sio, wanatuletea staili tofauti.
Ase. Ase tuliambiwaje? Tuliambiwa tutakuja kumchukua. Tunadaiwa 300,000 hapa. Sasa tumefika hapa hivi wanatuambia si 900,000. Hiyo 900,000 imetokana na nini?
900,000 milioni kwanza hiyo, yani kabisa hapo.
Mtu hajamaliza hata siku.
Au dola 9.
Au dola 9.
Hawatujasikia ni 900 hiyo.
Hivi hawaijui Likiroa sio eh? Oya. Sisi sio wageni mzee, sisi sio wageni. Sisi tunaelewa kila kitu. Tunaelewa kila kitu.
Au chanya alikuwa amemdai nini asechaliwa anamtesa
Tushakumbwa na aisela hivi lakini
Unajua nini, tunawapokea kwa jinsi wanavyokuja.
kuanzia asubuhi tuko hapa.
tumeenda pale saa wameshaongea kwamba simu imepigwa tumchukue. Sasa tunamsubiria hapo atolewe.
Tumekuja tena hapo wanatuzingua zingua.
Lakini bado wanatusubirisha nini? Si watupe kijana wetu tuondoke na biashara gani kule ndani?
Tunataka tupewe bili kwamba kwa siku mtu akishinda ni shilingi ngapi ndani ya mochwari au kama kuna huduma yote amefanyiwa. Kama ni x-ray tupewe Bili ni shilingi ngapi ya x-ray na kukaa siku moja ni shilingi ngapi? Na ameshinda jana tu.
Watampigaje XM mtu ambaye kashakufa?
Na mtu ameshafariki. Hamna madaktari bingwa huko ambao wanaweza kugundua kwamba huyo amefariki au bado mzima.
Unamfanyia skani mtu ambaye kashakufa.
Na kama kuna watu wana ugunduzi huo, kwa nini sasa tupewe bili ya
Kama
Yaya Shabani Kawambwa maarufu kwa Arusha Chara Boy. Saa nimekuja kutafuta maisha, nimetokea zangu Dar. Saa nimekuja huku na mtoto anaitwa Baba Fei. Huyu msela yetu. Juzi ndo hivyo tulikuwa naye, tunaishi naye kwa upendo, tulikuwa naye kazini. Juzi saa 3 nilikuwa naye, kazi yake anapiga kaoshi na dereva toyo. Sasa ndugu zangu, saa 3 tumeagana pale, akamchukua rafiki yangu mmoja akampeleka kwake. Kumpeleka kwake yeye kwenye kurudi ndo bahati mbaya ndio hivyo imetokea, akapata ajali ya pikipiki. Mimi saa 6 napata taarifa kwa jamaa kapata ajali. Sawa. Ya, yani ndio hivyo tu kiufupi. Lakini tukamleta hapa Mama Mount Meru, kumleta Mama Mount Meru, process hizi ndo zikawa zinafuata mpaka leo Jumatatu ndo mazishi yake, lakini mpaka dakika hizi ninavyozungumzia nataka zizike saa 10. Tunaenda Mabati ni mbali. Karibu ni masaa 4 kutoka hapa Arusha paka Mabati. Sawa. Lakini sasa kitu cha kushangaza kuja kuchukua ndugu yetu twende kwa mstiri, wanataka hela 900,000 na 10,000. 900,000 na 10,000. 910,000 ni ya nini? Sawa? Ni ya nini 910,000? Unaelewa? Sababu huyo mtu amefariki pale pale. Hajafanywa huduma inayo yoyote. Sawa? Hajafanywa huduma inayo yoyote. Kafia pale pale kwenye ajali huku ni kama vile kuja kufanya nini? Kuthibitisha na kutuambia tu mazingira fulani na kumstiri. Sasa why yani 900,000 na 10,000 kafanywa nini? Hakuna kitu alichofanyiwa kumtetea uhai wake ni nini? Hakuna. Hajapigwa sindano wala dawa wala nini. Unaelewa? Kalala tu jana kwa mkia leo. Tunaambiwa 900,000. Ushaelewa? Haki iko wapi?
Siku ya Jumamosi, huyu kijana anafanya kazi pale Kaosh Fire pale, pia anaendesha pikipiki. Siku ya Jumamosi tulikuwa naye, baadaye jioni akasema anampeleka mfanyakazi mwenzake maeneo ya mahakamani ya Ramscourt kule. Baada ya kumpeleka hakurudi. Usiku tukapata taarifa kwamba anaumwa, ni yuko hospitali amepata ajali, lakini alfajiri tukaambiwa amepoteza maisha, ambako tulipata taarifa hizo jana asubuhi.
Baada ya hapo sasa nini kikafuata?
Baada ya hapo taratibu zingine ziliendelea kutoka kuanza kufuatilia traffic case na kuja huku kwa ajili ya makubaliano ya watu wa mochari pamoja na ndugu zake, ambapo kiukweli sisi hatujajua hiyo 910,000 imetoka wapi. Kwa pendekezo langu mimi kama mwananchi, ingefaa zaidi pale ambapo wanatuandikia bili wawe wanatupa na maelezo kwamba hii inakuwa hapa, hii inakuwa hapa, kuliko hiyo 910,000 ambayo imeleta utata na kelele kwenye jamii.
Kwa hiyo mlipofika hapa naona mlifanya maamuzi ya kwenda kwa mkuu wa wilaya, wa mkuu wa mkoa. Kule mmepewa majibu gani?
Mkuu wa mkoa yeye alisema turudi huku kwamba mambo yote yatakuwa yameisha huku, na kweli tulivyofika tukaona wazazi wa kijana pamoja na ndugu wengine wameingia huko ndani kwamba tayari mwili unatoka.
Si labda kuna vipimo vingine vilifanyika, labda masuala ya CT scan, masuala ya check up za kuangalia mwili.
Ni kweli, lakini sasa naona pale hawakudefine kwamba hiyo CT scan ilifanyika au labda walitumia huduma gani huduma gani, ndio iliyoleta utata. Mimi sikatai kwamba 910,000 ni kweli, labda hivyo wao wame kutoka na mahesabu yao, lakini wangetueleza kwamba hiyo 910,000, kwa sababu mtu amepata ajali usiku Jumamosi, Jumapili ameshinda, leo amelala, tuseme ni karibia ni usiku mbili, umenielewa? Ni karibia ni usiku mbili mpaka saa hizi. Ni usiku wa saa 10 raia wanasema.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabiluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarati.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuonja kwa kutupa mitihani mbalimbali, lakini ikiwemo mitihani ya kuondokewa na nafsi zetu, maana yake kufa kupo. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu ni subira, hususan vijana wenzangu, tuweni inshallah na subira kubwa. Ni kweli kijana tulikuwa tunampenda, kila mmoja alimpenda kwa namna anavyompenda, lakini ameshatangulia tayari, anaanza makazi mengine. Kwa hiyo sisi tulio hai kwanza tubakini kuwa na subira, lakini kikubwa ni kumwombea kwa Mungu. Hilo ndo la msingi. Na pia nitoe usia kwa wale ambao pia tutasafiri, wale ambao pia tutasafiri kusafirisha mwili huu kutoka hapa kwenda Babati, pia tujitahidini sana, hata huku njiani tuweni na amani. Lengo ni nini? Huyu tunapofanya mabaya pia tunamtengenezea mazingira mabaya pia. Kwa hiyo dua hii tuiombe hii dua. Baada ya dua basi wale ambao wanakusudia kusafiri tasafiri inshallah kwa lengo la kwenda kumsitiri ndugu yetu Bwana Muhammadi ambaye amelala hapa. Lakini kwa sababu tuko na shekhe wetu wa kata ya Lemara, Bwana Shekhe Twaha Mpera yuko hapa, inshallah atatuongozea dua hili, lakini pia kama ana neno la kusema pia akasema kidogo, alafu baada ya hapo tufanye dua, kutokana na wakati umekuwa mdogo sana na watu wanatarajia kwenda kuzika leo. Kwa hiyo nimkaribishe Shekhe wa kata Lemara, Sheikh Taha, aseme kidogo alafu atufanzie dua ili twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Ndugu wafiwa, sote tumefiwa na msiba huu kidogo unahuzunisha, lakini niseme tu jambo moja, kila mtu ana wakati wake. Kila mtu ana wakati wake. Utakapokuwa umewadia, basi atakuwa ni mwenye kuondoka, haijalishi ataondoka kwa njia gani. Lakini ni moja kwa moja niombe kuwepo na huruma kwa binadamu na binadamu. Huyu ni mtu, binadamu ni tofauti na mnyama anapokuwa amefariki. Unaweza ukamkuta mbwa barabarani ukampita tu, ukamkuta mnyama amekufa ukapita, lakini sio binadamu. Kwa hiyo binadamu ana thamani kubwa sana katika uhai wake, na binadamu pia ana thamani kubwa katika kufa kwake. Kwa hivyo mtu atakapokuwa amekufa, jambo la kwanza sisi tunaelekezwa kwamba mtu huyu anatakiwa azikwe, kusiwe na vipingamizi vyovyote. Yaani marehemu halipi deni, marehemu analipiwa deni. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote limetokea katika misiba, uwe ni msiba huu, uwe ni msiba mwingine wowote, ndugu ndio wanabeba dhamana yote hiyo. Kwa hivyo niombe hasa kwenye hospitali zetu hizi, jamani, tuwe na huruma. Na nikisema tuwe na huruma kwa maana ya kwamba sisi tunawatibu watu na watu wanatibiwa na watu. Kwa hiyo niwaombe kuhakikisha kwamba unapokuwa umetokea msiba, familia waliofiwa, jambo la kwanza watachanganyikiwa kabla ya jambo lingine lolote. Wanatakiwa kuliwazwa hawa. Kwa hiyo kwenye misiba, kwenye mahospitali, nyumbani, mtu kafia nyumbani, kafia hospitalini, jambo la kwanza wale ambao wanaweza wawahusie mema wale wafiwa ili waweze kurudisha mioyo yao. Leo tukiona taharuki kama hizi zinatokea, ni mazingira ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo niombe serikali yangu, yanapotokea misiba yenye utata kama hii, wahakikishe wanatusaidia kusimama kipaumbele, ili na sisi viongozi wa dini tusiwe na wakati mgumu. Katika hii hali tunayoona ya vijana hapa, tusipokuwa makini, hata viongozi wa dini watapata shida sana kwenye mazishi, watapata shida sana kwenye kusafirisha. Vijana hawa watasafirisha msiba huu wakiwa na hasira, watasafirisha msiba huu wakiwa na wanapiga makelele, matokeo yake ile amani inatoweka. Kama alivyozungumza imamu hapa kwamba tutakapokuwa tunapiga kelele, tunafanya vurugu, basi pia tunamletea madhara hata maiti wetu ambaye tunatakiwa tumuombee mema katika safari yake. Lakini pia tukae tukijua haya maisha tunapita tu. Kama maisha tunapita, tukaeni kwa wema, tupendane, tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa pamoja, tusiwe tunajengeana uadui. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, na sasa hivi tunatakiwa tuchukue huu mwili tuelekee pale nyumbani kwa ajili ya kufanya maandalizi ya safari, na sijajua ama safari inaotokea hapa au namna gani. Niombe vijana, niwaombeni vijana, tusilete vurugu yoyote. Vijana ni wastaarabu. Tunakubaliana kutakuwa na amani kabisa. Mimi ninawaamini sana. Mkisema kuna amani basi kutakuwa na amani. Na hata sisi tuna imani Kwamba kutakuwa na amani, tutauchukua mwili kwa salama na amani ili tukamstiri ndugu yetu. Tufanye dua kwa pamoja, na baada ya hapo basi tutaubeba mwili kwa utaratibu ili shughuli nyingine ziweze kuendelea. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi
Geuka hivi, enda hivi, geuka hivi, nikae mbele, nenda hivi. Nenda hivi, leta ingia kwa huku. Anzisha huku, geuza leta kwa huku. Nyie nendeni hivi. Kata kona kule. Kata kona kule. Mdogo mdogo. Taratibu hakuna hiyo mwili wote ali. Oya, peleka moja anaingiza shikoni kwa ingia nayo, ingia nayo. Ingia nayo, wewe taratibu.